Haleluya.
Today I do not have much to share,
Asubuhi ya leo sina mambo mengi ya kuzungumza.
but I just want to make you to come in line
Nataka sote tuwe pamoja
with what God wants you to know.
yale ambayo Mungu anataka sisi tujue.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you have a car
Kama una gari
and then you notice that the front tires,
unaona kwamba unagundua kwamba kumbe upepo umeondoka.
these the front tires, the tires.
Haya matairi haya ya mbele
And then you see that they are missing in the line that they're going, they are missing with the behind tires.
unagundua kwamba yanapotembea yanatofautiana, yanapishana na matairi ya nyuma.
Or maybe if you are driving
Inawezekana unaendesha gari
and then you see the steering is going to one side.
na unaona kwamba steering yako inaenda upande mmoja
Instead of being on a straight line,
badala ya kuwa katika mstari ulionyoka,
but then you notice it is going to your right side or left side.
lakini unagundua kwamba sasa steering inakung'ang'aniza kwenda mkono wa kushoto wa kulia.
And then you know that it is out of line.
Sasa unatambua kwamba iko nje ya mstari.
Amen. So you have to take it for alignment
Sasa unatakiwa kwenda kunyosha
so that you be on straight line.
ili yote viwe katika mstari mmoja.
Amen.
Amen.
You know, the Christian faith, the walk,
Unajua imani ya Kristo,
sometimes we miss the way.
mara nyingine tunapoteza njia.
Little bit, very little.
Ni kweli kabisa tunapoteza njia.
We are on the way, but somehow we are missing a way.
Tuko katika safari, lakini tunagundua kwamba tuko nje ya safari.
As we continue going, we find that the steering of your life,
Tunapoendelea na safari, tunaona kwamba ule usukani wa maisha
it is coming out of the lane and it's going the direction, a different direction
unaondoka katika ule mstari, unaenda katika mwelekeo mwingine, mwelekeo ambao hupendi kwenda.
that you don't want. Amen.
Amen.
So we see that the Word of God really helps us to put us on the right
Kwa hiyo tunatambua kwamba neno la Mungu linatusaidia ili tuende katika mstari ulionyoka, ili tuende katika mstari ulionyoka.
track. And we don't have to pull ourselves here and there.
Hatuhitaji kujilazimisha kwenda huku na kule.
But as we allow the Word of God to reign and to control us, we are always on the right track.
Tunaporuhusu neno la Mungu kufanya kazi katika maisha yetu ili liweze kututawala, siku zote tutakuwa katika mstari ulionyoka.
We are not going to go to the left.
Hatuwezi kwenda kushoto au twende kulia.
We are not going to go to the right. As we allow the Word of God to take hold of us, as we allow the Word of God and the Holy Spirit, we'll be always on the right track.
Tunaporuhusu neno la Mungu ili liweze kutukamata, tunaporuhusu neno la Mungu na Roho Mtakatifu, tutakuwa katika njia sahihi.
But if we don't allow God and the Word of God, we find ourselves missing the way.
Lakini kama haturuhusu Mungu na neno la Mungu, tunajikuta kwamba tumepoteza mwelekeo, tunapoteza njia.
We miss the track. Amen.
Amen.
So every time you see your car going the direction you don't want,
Wakati unapoona gari lako linaenda pembeni, unashangaa, unalilazimisha kurudi barabarani ili liende katika njia sahihi.
you have to put it on the right track. But it's a tiresome job.
Ni kazi ngumu.
Let's say you are driving all the way from Dar es Salaam and going to
Tuseme kwamba unasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa, utakuwa na wakati mgumu sana.
you are going to have tough time. Because you'll be pulling it in the direction that you want the car to go.
Utakuwa unalazimisha usukani katika njia ambayo unataka liende, kwa sababu steering yako inaenda njia nyingine,
Because the steering is going the other way. But you want the car to be on the right track, on the center, but it is not going on the center.
lakini wewe unataka gari iende katika njia sahihi, iende katikati, lakini haliendi katikati.
So you have to pull it. You have to pull the steering.
Unalazimisha usukani, na nikwambia ni kazi ngumu, ni kazi ngumu sana.
Oh, I tell you, it's so tiresome. It's so tiresome. I've driven from Mzuzu up to Blantyre
Niliwahi tembea kutoka Mzuzu mpaka Blantyre,
when the car is not on the right track.
lakini kwamba ile gari yangu ilikuwa haina mwelekeo mzuri, ilikuwa kazi ngumu sana.
It's very tiresome. So I have to take it for alignment.
Kwa hiyo nilipeleka ili iweze kunyoshwa,
So that how somehow it becomes easy now.
lakini baada ya kunyoshwa kazi ilikuwa nyepesi.
I don't have to struggle.
Sihitaji kutaabika.
I know you people who are driving cars, you understand what I'm saying.
Nafikiri nyinyi ambao unaendesha magari mnafahamu kitu ninachozungumza.
Unless you don't have a car, you don't understand what I'm saying.
Inawezekana kama una gari huwezi kuelewa ninachozungumza, lakini kama una gari utaweza kuelewa ninachozungumza.
But if you have a car, you really understand what I'm saying. Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me thank Pastor Msigwa and also the board here.
Napenda kushukuru mchungaji pamoja na wazee.
I know I'm a friend to this church.
Na nyinyi mnafahamu kwamba mimi ni rafiki wa kanisa hili, na mara nyingi nakuja hapa.
I come here. Thank you so much.
Nawashukuru sana.
Amen.
Amen.
We are just praying
Na kweli tunaomba ili mwaka ujao,
that next year we want the door to be open for our Pastor Msigwa and other elders from here to come and visit us in Malawi.
kwa hiyo tunataka, mimi napenda kuwakaribisha sasa yeye mchungaji na wazee wa kanisa watutembelee kule Malawi.
Amen.
Amen.
See you there.
Tutafurahi kuwaona.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's not a big church, it's a small church like this one.
Kanisa letu sio kubwa sana, ni kama hili pia.
But we like worshiping.
Lakini tunapenda namna tunavyoabudu.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Today I want just to speak on God's divine purpose on mankind.
Asubuhi ya leo nataka kuzungumza kusudi la Mungu kwa mwanadamu.
Amen.
Kusudi la Mungu kwa mwanadamu.
God's divine purpose on mankind.
Kusudi la Kimungu kwa mwanadamu.
Hallelujah. How many really know what is the divine purpose of God?
Ni wangapi hapa wanafahamu kusudi la Kimungu kwa mwanadamu?
Do you know the divine purpose of God on mankind?
Je, unajua makusudi ya Mungu ya kiungu kwa mwanadamu?
How many of us know that? Can I see your hand?
Naweza kupata mionyesho ndani, mionyesho mkono?
Or do you have an idea?
Je, una wazo lolote?
Do you know what God's desire or God's divine will upon mankind?
Je, unajua hamu ya Mungu ni nini kwa ajili ya mwanadamu? Au matamanio ya Mungu kwa mwanadamu ni nini?
Do you know it?
Je, unafahamu?
That's what I want to teach you today.
Asubuhi ya leo napenda tuzungumze juu ya hilo.
Okay?
Sasa
So let me come to Genesis chapter 12.
nataka tusome wote katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12.
We start from verse 1.
Tutaanza katika ule mstari wa kwanza.
Amen.
Amen.
Genesis chapter 12 and verse 1 up to verse 3.
Kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 3. 12:1.
The Lord has said to Abram,
Bwana akamwambia Abrahamu,
go from your country,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
your people, and your father's household to the land that I will show you.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
I will make you into a great nation,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki
and I will bless you, and I will make your name great, and you be a blessing.
na kulitukuza jina lako, nawe utakuwa baraka.
I will bless those who bless you,
Nitawabariki wakubarikiwa,
and whosoever curses you, I will curse.
naye akulaanie nitamlaani.
And all the peoples on the earth
Na katika wewe jamaa zote za dunia
will be blessed through you.
watabarikiwa kwa njia yako,
And all the peoples on earth
na watu wote watabarikiwa.
shall be blessed through
Watabarikiwa kwa njia yako.
you. Amen.
Amen.
So what is God's divine purpose upon mankind?
Nini kusudi la Mungu kwa maisha yako?
What is God looking for
Mungu anataka nini kwako?
when he was calling Abraham?
Alipokuwa anamuita Adamu,
The desire for God
matamanio ya Mungu ilikuwa, lengo lake ilikuwa ni kumbariki mwanadamu, kila mmoja,
was to bless mankind. Everyone. That through Abraham, all the families
kwa njia ya Abraham, ili jamii zote za dunia ziweze kubarikiwa.
should be blessed. That was the purpose for the call of Abraham.
Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Wito wa Abrahamu.
Why God called him.
Kwa nini Mungu alimwita Abrahamu?
The desire of God is to bless all the families.
Matamanio ya Mungu ni kuwabariki mataifa yote, familia, mataifa yote, mataifa yote ulimwenguni watabarikiwa.
All the families. All the families on earth shall be blessed. Amen.
Amen.
Now let me say something about Abraham.
Nataka nizungumze kidogo juu ya Abraham.
Abraham was a great man.
Abraham alikuwa ni mtu mkuu.
He had about 318 people in his family.
Alikuwa na msafara wa watu 318 alipokuwa anasafiri.
In case some of you don't believe,
Na inawezekana huwezi kuamini.
you can read that in Genesis chapter 14
Unaweza kusoma hayo katika mlango wa 14 wa kitabu cha Mwanzo.
and verse 14 and up to 15.
Na huu mlango huo kutoka 14 mpaka 15.
Maybe let's read
Hebu tusome.
Genesis chapter 14
Mwanzo 14
and verse 14 up to verse 15.
ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 15.
It says, when Abraham heard this, his relatives had been taken captive, he called out the 318 trained men born in his household and went in pursuit as far as Dan.
During the night, Abraham divided his men to attack them, and he looted them, pursuing them as far as Hobah, north of Damascus.
Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa na mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba, ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
Amen. So this is a man.
Huyu ndiye mtu
He has no child,
hana mtoto,
but he has got in his house, he has got 318 people.
lakini katika nyumba yake, lakini ana watu katika jamii hiyo, watu 318.
Just imagine how many of us are here.
Hebu shangaa ni wangapi katikati yetu?
I think we are less than 318.
Nafikiri kwamba sisi wote tuko wachache kutokana na namba hiyo, lakini watu hawa
But all these people, they came from different places.
walitoka maeneo mbalimbali,
Just to speak about two people that the Bible tells us, there is Eliezer, who is from Damascus.
na nizungumze juu ya watu wachache ambao Biblia inatuambia kuna mtu mmoja anaitwa Elieza ambaye alikuwa anatoka Dameski.
And then there is Hagar, a slave lady, a slave girl
Kwa hiyo tunamwona mwingine anaitwa Hajiri ambaye ni mtumwa, alitoka Misri.
from Egypt. And what about these others that the Bible doesn't say anything?
Lakini hao wengine Biblia haizungumzi juu yao.
So Abraham was a man, a strong man.
Kwa hiyo Abraham alikuwa mtu mwenye nguvu,
He had 318.
alikuwa na watu 318.
So when God was looking for a man to fulfill his will,
Mungu anamwangalia mtu ili aweze kutimiza mapenzi yake.
he was looking for a man who understands.
Anakwenda kumwangalia mtu ambaye anaelewa,
A man of people.
mtu wa watu.
God did not just pick Abraham because he had no children, but he's going to look for somebody who understands.
Mungu hakumchukua au hakumchagua Abraham kwa sababu alikuwa hana mtoto. Anakwenda kumwangalia mtu ambaye anaelewa.
Amen.
Amen.
So he looked and he saw Abraham.
Aliangalia na kumwona Abraham.
He has got 318 people who were born in his home.
Alimuona ana watu 318. Ana watu kama hao ambao wamezaliwa katika nyumba yake.
But I believe there were more than that, because the Bible says he was buying some of them.
Naamini kwamba walikuwa zaidi ya hao. Lakini Biblia inasema alikuwa wengine hao,
But these were born in his house, in his house, and he took care of them.
wengine ni wanunua, lakini hao walizaliwa katika nyumba ile, katika nyumba yake, na aliwatunza.
These were born in his house.
Walizaliwa katika nyumba yake.
These were born in his house.
Walizaliwa katika nyumba hiyo watu 318.
318. But this man has no child.
Lakini huyu mtu alikuwa hana watoto.
But he took care of them, all of them.
Lakini kulikuwa na watoto wengi mle ndani.
Others came from Damascus.
Wengine kutoka Dameski, wengine kutoka Misri, lakini aliwajali wote.
Others came from Egypt. But he took care of them. God says, this is a man who understands what I want to do.
Mungu anasema huyu ndiye mtu ambaye anaelewa yale anayotaka kufanya.
No, Abraham was not just a weak guy.
Hakuwa mtu wa kawaida.
God did not just pick Abraham.
Mungu hakumchukua Abraham.
He was looking for somebody who really understands what he's going to do.
Alikuwa anamwangalia mtu yule mtu ambaye anaelewa yale ambayo yanataka kufanyika.
What was upon the heart of God was to bless all the families.
Nini kilikuwa katika moyo wa Mungu? Lengo la Mungu ilikuwa ni kuyabariki mataifa yote.
Here is the man who never cared.
Huyu yupo mtu hapa ambaye hajali, hana mtoto, lakini alikuwa na moyo wa watu.
He had no child, but he had a heart for people. Heart for people.
Alikuwa na moyo kwa ajili ya watu.
Heart for people.
Alikuwa na moyo kwa ajili ya watu.
And there are some people who do not have a heart for others.
Unajua kuna watu wengine ambao hawajali watu wengine.
Some of us, even a slave girl in your house, a servant, you fail to keep one.
Wengine wetu, hata mtumishi wako nyumbani kwako huwezi kumtunza hata mmoja.
Just a slave girl.
Yule ni mtumishi wako,
Your servant, you mistreat them.
unamtumikisha vibaya, lakini sio kama Abraham.
But not with Abraham. These are not his children.
Wamezaliwa nyumbani kwako, anawajali hao.
He's taking care of them. Wow. Are you here?
Uko hapo.
And God, when he was looking for a man, he says, I'll find him.
Na Mungu alikuwa anamwangalia mtu, anasema nitamuona mtu hana watoto,
He doesn't have children, but he's taking care of all his people, feeding them.
lakini anawajali hao wote waliko ndani, wote anawajali.
And you know what he said?
Unajua anasema nini?
When God spoke to him, as I shall bless you.
Mungu alipozungumza kwake, anasema nitakubariki.
Abraham said, I don't have a son.
Na Abraham anasema kwamba sina mtoto, mimi sina mwana.
I don't have a son. But look at Abraham.
Lakini mwangalia Abraham, watu wangapi wako ndani yake?
How many people are in this house? 318 people.
Watu 318.
And then he said, Eliezer, my chief servant.
Na ndipo anasema kwamba Elieza ndio mtumishi Anasema kwamba yeye Elieza ndiye atakuja kurithi mali zote.
He's even ready to leave everything for a servant.
Yuko tayari atakuachia kila kitu kwa ajili ya mtumishi.
Huh. Look at this man.
Hebu mwangalie mtu huyu.
Ready to leave everything for a servant.
Yuko tayari kuachia kila kitu kwa ajili ya mtumishi.
Some of you have got servants.
Wengine haiwezi na watumishi.
A servant cannot even touch a cup. She's in trouble.
Mtumishi wako hata akigusa kikombe basi atakuwa na shida.
There are people who are torturing servants.
Kuna watu wengi ambao wanatesa watumishi wao, lakini wanasema ni watumishi wa Mungu.
But yet they say they are men of God. No, not with Abraham.
Sio katika Abraham.
He's even ready to leave all his wealth
Aliachia utajiri wake kwa ajili ya Elieza.
to Eliezer. Eliezer from Damascus.
Huyu Elieza kutoka Damasco.
Hey, Hagar, she's from where?
Huyu Hajiri kutoka Misri.
Egypt. And what about these others?
Na wengine hawa ambao majina yao hatuyajui.
Abraham was a man of nations.
Abraham alikuwa ni mtu wa mataifa.
That's why God found him.
Ndio maana Mungu alimtafuta.
There were many people in his house.
Akaona na watu wengi nyumbani mwake.
So many that was looking after.
Watu wengi. Ndiyo alikuwa anaangalia hiyo.
Though he had no child, but was looking after these people.
Hata kama hana mtoto, alikuwa anaangalia juu ya watu hao.
Are you a man of people?
Je, wewe ni mtu wa watu?
There are some of us, we are just people for ourselves.
Wengine wetu, wengine ni watu ambao tunajali wenyewe.
We are self by ourselves.
Sisi ni sisi wenyewe.
So God doesn't want such kind of people.
Mungu hapendi watu wa namna hiyo.
If God has to fulfill his divine purpose upon mankind, he looks at people with a heart for people.
Kama Mungu angekutimilizika mpango wa Mungu katika maisha yako, anaangalia watu ambao wana moyo, ambao wana moyo kwa ajili ya watu.
And imagine if you are a pastor, you don't have a heart for people, you're really in trouble.
Na kama wewe ni mchungaji alafu moyo huna moyo kwa ajili ya watu, una matatizo makubwa.
Please look at Abraham.
Hebu mwangalie Abraham.
Wow. We have got people, I'm telling you the truth, who have no heart for others.
Ninataka nikwambie ukweli. Watu ambao hawajali wengine, wao wenyewe,
It's themselves, the family, ends up there.
watoto wake, inaishia hapo.
And others, they live for themselves.
Na wengine wanaishi kwa maisha yao wenyewe,
I and myself.
mimi na mimi mwenyewe.
Do we have such kind of people here in Tanzania? But in Malawi, there are many.
Je, hapa Tanzania je, mna watu wa namna hiyo? Lakini kule Malawi wako wengi.
Eh? I and myself and my family.
Ati mimi na watoto wangu basi natosha.
That's all. But I don't think in Tanzania we have such kind of people.
Nafikiri hapa Tanzania ni wakarimu sana, kuna mambo ya namna hiyo.
But in Malawi, there are many.
Kule Malawi wako wengi sana.
I and my family.
Mimi na familia yangu inatosha.
That's all. But not Abraham.
Sio Abraham.
And we don't have any record that Abraham abused the people that was taken care of.
Hatuoni taarifa yoyote inayotuonyesha kwamba Abraham aliwatesa watu wa nyumbani mwake.
Never.
Hapana.
He took care of them.
Aliwajali wote.
And even the Bible says, even he trained them.
Na Biblia inasema na aliwafundisha.
They were well trained.
Walifundishwa vizuri.
You read there in chapter 14 and verse 14, 15.
Tunasoma hiyo katika mlango wa 14 na ule mstari wa 14 15.
He said they were well trained.
Inasema walifundishwa vizuri.
Abraham trained them.
Aliwafundisha.
When he went to the battle, he even divided them.
Alikwenda vitani, aliwagawanya vikundi.
These are people in his home, well trained.
Hawa ni watu kwa nyumbani mwake, wamefundishwa sana.
Look at God.
Hebu mwangalie Mungu.
When God was looking from above, he says, this is the person that I'm looking for.
Mungu alipoangalia kutoka juu, anasema huyu ndiye mtu ninayemwangalia, anagusa moyo wangu,
Because my heart is to bless the families of all the earth.
kwa sababu yeye yuko tayari kubariki ili amfikie kila mmoja.
To reach everybody. So he wants to bless everyone.
Anataka kumbariki kila mmoja.
And he saw Abraham.
Na unamwona Abraham aliwafundisha watu wake, aliwafundisha kwa ajili ya vita.
He trained his people. He trained them in battle. So you can understand that Abraham was a man of battle.
Kwa hiyo unajua kwamba Abraham alikuwa ni mtu wa vita,
And he led them to the war.
alienda vitani.
That was Abraham.
Huyu ndiye Abraham.
Does God really know who you are?
Je, Mungu anakujua jinsi ulivyo?
Are you a person for people?
Je, ni mtu ambaye uko kwa ajili ya watu?
Are you looking God to use you?
Je, uko tayari Mungu akutumie?
But God uses people who has a heart for people.
Mungu anawatumia watu, anawatumia watu ambao wako tayari kwa ajili ya watu wengine.
If you don't have a heart for people,
Kama wewe huna moyo kwa ajili ya watu,
then you have missed it all.
kwa hiyo unapoteza kila kitu.
Because God really wants people who have a heart for people.
Kwa sababu Mungu anawataka watu ambao wana moyo kwa ajili ya watu.
Look at Abraham.
Mwangalia Abraham, ana moyo, anajali watu, Hana watoto, lakini ana watu wengine 318.
A heart for people. He had no Children, but he had 318. But I believe he had more than that.
Naamini kwamba alikuwa na watu zaidi hao,
Because this, the Bible is mentioning, they were born in his house.
na anasema kwamba hao walizaliwa katika nyumba yake, lakini walikuwa zaidi.
But they were more. Abraham trained them.
Mungu Abraham aliwafundisha, walikuwa watii kwake,
They were obedient to him. Obedient.
walikuwa watii.
Imagine.
Hebu angalia hawa watu walikuwa watii kwake.
Just people obedient to him. Oh, this man was a great man.
Huyu mtu alikuwa mtu mkuu, alikuwa mtu mkuu.
Really a great man. When he went to the battle, they would listen to him.
Alikwenda vitani, walimsikiliza, wakamtii.
They would obey him. And when God had entered in a covenant with Abraham,
Mungu alipoingia alipoingia katika agano na Abraham,
he commanded Abraham
alimwamrisha Abraham
that he should circumcise all men.
akasema kwamba lazima awatahiri watoto wote wa kiume.
Just imagine.
Hebu angalia.
And all of them were circumcised.
Kwa hiyo wale wote walitahiriwa,
They were all circumcised.
wote walitahiriwa.
Imagine these are just people from different places and then you organize them.
Kwa hawa wote walitoka makabila mbalimbali, lakini umewaweka ili wawe pamoja.
He circumcised them.
Akawatahiri,
He circumcised Ishmael
akamtahiri Ishmaeli na pamoja na Isaac, na wafanyakazi wote walikuwa watii kwake.
and Isaac and all the workers. They were very obedient to him. This is the man that God is looking for.
Huyu ndiye mtu ambaye
Let me tell you, God does not look at people who are lazy.
nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu hawaangalii wale watu ambao ni wavivu.
No.
Hapana.
There are some of us are very lazy.
Tuna watu kati yetu ambao ni wavivu na tunataka Mungu atutumie.
But we desire God to use us. No, God doesn't use such.
Mungu hatumii watu wa namna hiyo.
He wants people who has a heart for people.
Anataka watu ambao wana moyo kwa ajili ya watu wengine.
Do you have a heart for people?
Je, una moyo kwa ajili ya watu?
If you cannot take care of other people,
Kama wewe hutaweza kujali kwa ajili ya watu wengine,
it is you and yourself.
wewe na wewe mwenyewe tu
You cannot fulfill God's divine.
huwezi kutimiza kusudi la Mungu la kimungu.
The only way you can fulfill God's divine purpose
Kwa njia moja ambayo unaweza kutimiza kusudi la Mungu
is to have a heart
ni lazima uwe na moyo kwa ajili ya watu wengine.
for other people. I know some of you, you have got children who go to school.
Na kati yenu mna watoto ambao wanaenda shuleni.
And let me tell you, if you are teaching your children to become rich one day
Kama unawafundisha watoto wako ili wawe matajiri siku moja
and enjoy the wealthy, then you are a little mistaken.
na wafurahie utajiri, unakuwa umepoteza njia.
Teach your children to become people for other people.
Wafundishe watoto wako wawe watu kwa ajili ya watu wengine.
That's the only thing.
Ndio kitu kimoja tu peke yake.
Amen?
Amen.
They should begin to love other people.
Wafundishe waanze kuwapenda watu wengine.
Amen? The only way you can teach them is only when they see you, you are doing it.
Amen. Njia moja unaweza kuwafundisha, na njia moja unaweza kufanya ni pale wewe wanapokuona wewe unafanya.
If you don't love to bless people,
Kama wewe huna tabia ya kubariki watu wengine,
if your heart is not for people,
na kama moyo wako si kwa ajili ya watu,
the children will copy from you what you are doing.
na watoto wako wataiga tabia hiyo.
I teach my children.
Tunatakiwa kufundisha watoto wetu.
So whatever you are going to be in future,
Vyovyote unavyotaka kuwa huko mbeleni,
remember the most important thing is to love people.
kumbuka jambo moja tu kwamba ni kuwapenda watu.
Love people.
Wapende watu.
Be a woman of people.
Uwe mwanamke wa watu, uwe mwanaume wa watu.
Be a man of people. Love people.
Wapende watu.
Because God loves people.
Wapende watu kwa sababu Mungu anawapenda watu.
The desire of God is to bless all people.
Hamu ya Mungu anapenda kubariki mataifa yote.
When God was calling Abraham, he was even ready to fight anyone who would fight Abraham.
Mungu alipokuwa anamuita Abraham, alikuwa tayari kumpigania Abraham kwa yeyote alikuwa anataka kumpiga Abraham.
He says, Abraham, I'll be your shield.
Anamwambia Abraham kwamba mimi nitakuwa ngao yako, nitakulinda.
I will protect you. Anyone who bless you, I will bless you.
Yeyote anayekubariki nitambariki.
But if anyone comes against you, I, the Lord, will take it personally.
Mtu yeyote anayekwenda kinyume na wewe, mimi Bwana nitachukua kama jukumu langu.
And I'll catch that person.
Kwa hiyo nitamshughulikia mtu huyo.
So you can see that this God, your God You serve, He is the God of people.
Kwa hiyo unaweza kuona hapa Mungu huyu, Huyu Mungu anayemtumikia, yeye ni Mungu kwa ajili ya watu, ni Mungu wa watu.
He's the God of people. So as a Christian, you shouldn't just be thinking about yourself
Wewe kama Mkristo usijifikirie wewe mwenyewe na kwa ajili ya familia.
and about your family. Think about others.
Fikiria ajili ya watu wengine.
The purpose of God is to bless everyone.
Kusudi la Mungu ni kumbariki kila mmoja.
Everyone should be blessed.
Kila mmoja anatakiwa kubarikiwa.
I say, I'm going to go Abraham.
Nitakwenda kuita Abraham, na kwa njia ya mtu huyu,
And through this man, I'm going to bless all the families of this world.
kwa hiyo nitaenda kubariki mataifa ya dunia.
How many people do you love to bless?
Je, nani anapenda kubariki watu wengine?
I've seen people are just heaping, heaping.
Limbikiza, wanalimbikiza, wanalimbikiza kwa ajili yao wenyewe.
Everything is about their children and it's about themselves.
Vitu vyote ni kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili yao wenyewe, watoto wao na wao wenyewe.
About their children and themselves. It's I and my children.
Mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu, mimi na watoto wangu.
I and my children. I and my children. And some of us, we even mistreat our servants.
Na ndio maana wakati mwingine tunawatendea vibaya watendakazi wetu, tunawatendea vibaya.
We are mistreating. Imagine if you had 318 servants.
Sasa kama ungekuwa na watumishi 318, hao Abraham alikuwa na hao,
Abraham had these, but he never mistreated. And the Bible says, even though he had all these people,
na Biblia inasema hata kama alikuwa na watu hao nyumbani mwake,
you don't see Abraham misbehaving with girls.
hatuoni huyo Abrahamu anatembea na msichana.
Just imagine in a house where there is a servant girl, somebody will start misbehaving with that servant girl.
Unajua, katika nyumba ambayo kuna wasichana mle ndani, mmoja ataanza kushughulika nao.
But what about this 118, 300?
Sasa kuna watu 318.
Wives, a lot of wives.
Kwa nini
Abraham never took advantage of them.
Mungu hakutumia nafasi, fursa hiyo kwa
But there are some who have taken advantage of girls that are working there.
wengine? Wamechukua nafasi kwa kuwatumia wasichana ndani.
Sarah, she was very beautiful.
Hao wengine walikuwa warembo.
Sarah, she was very, very, very beautiful.
Huyu sana alikuwa mrembo sana,
But she never took advantage of this young man.
lakini hakuwa anapenda hawa vijana wa kiume.
I don't, you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachosema hivi?
She never took advantage.
Yeye hakuchukua hiyo nafasi, fursa hiyo.
So we would say Abraham was a man of principle.
Kwa hiyo tunatambua kwamba Abraham alikuwa ni mtu wa kanuni, mtu wa kanuni na misimamo.
Principle. He behaved. He behaved himself.
Alijitawala mwenyewe,
It's only this one time
lakini ni mara moja tu,
that Sarah gave a handmaid to him,
ni wakati mmoja tu ambapo Sara alimkabidhi Hajiri kwake, Hajiri,
Hagar. And Abraham had a child, Ishmael.
na kwa hiyo akapatikana mtoto anaitwa Ishmael.
But I would see that Abraham was a man of principles.
Lakini tunatambua kabisa Abraham alikuwa ni mtu wa kanuni, alikuwa anajiheshimu.
Well-behaved man. We have so many fathers who have no behavior.
Tunajua wababa wengi ambao hawajiheshimu,
So many.
wengi.
You will go at your work.
Unapoenda kule kazini,
If you're a lecturer, you misbehave at your working place.
kama wewe ni lecturer au ni mhadhiri, unajitawala vibaya.
Everywhere you go, people are misbehaving.
Watu ambao wanashindwa kujitawala,
But when God was looking, I'm looking for a man who has got principles, who can behave.
na anasema anataka kuangalia mtu ambaye ana kanuni, anaweza kujiheshimu.
It's the man. And when God called Abraham, he said, I know Abraham from A up to Z.
Mungu alipomuita Abraham akasema, namjua Abraham kutoka mwanzo mpaka mwisho, na nikimwita mtu atakwenda kuwafundisha watoto wake ili waweze kuheshimu amri zangu.
That if I call this man, he's going to teach his children my statutes, my commandment. Does really God know you?
Je, Mungu anakujua?
Does he know you? That you are able to teach your children
Anakufahamu kwamba unaweza kufundisha watoto wako
the word of God?
neno la Mungu?
Are you able to train them?
Unaweza kuwafundisha?
Because Abraham has proved himself.
Abraham alijithibitisha mwenyewe, hakuwa na watoto,
He has no children, but he's ready to train his workers.
alikuwa tayari kuwafundisha watumishi wake.
Does really God know you?
Je, Mungu anakufahamu?
How much does God know you?
Mungu anakufahamu kiasi gani?
Can he really trust you?
Je, anakuamini?
Can he really trust you?
Je, anaweza kukuamini?
He looked at Abraham and he saw the people that lived with Abraham.
Akamwangalia Abraham, akamwona watu wanaoishi na Abraham,
God says, I know Abraham well.
akasema namfahamu Abraham, akasema namfahamu.
I know him. This man is going to teach.
Anasema huyu mtu atakwenda kuwafundisha.
And he saw the people that lived with Abraham.
Unajua watu waliishi na Abraham wakamwambia Abraham, toka hapa nje.
And so one day he said, Abraham, come out. He said, look in the sky.
Akasema angalia kwa angani.
I looked in the sky.
Akaenda kuruka angani,
He saw a lot of stars.
Akaona nyota nyingi, nyota nyingi kabisa ambazo haziwezi kuhesabika.
So many stars, uncountable stars. He says, I'll make you a father of all nations.
Akasema nitakufanya uwe baba wa mataifa mengi.
Not the people that you have, they are very little.
Hao ulionao ni wachache mno,
But I want to make you the father of nations.
nataka nikufanye uwe baba wa mataifa yote.
I know you have got 318 people, even more than that.
Najua una watu 318, lakini nitafanya zaidi.
But I want to make you the father of nations.
Nataka kufanya na baba wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
If God has to come to you, what is that that God can be attracted to look at your life?
Kama Mungu angetaka kutembelea, ni kitu gani atakachoangalia katika maisha yako?
I know most of us, we don't pay attention when we are reading the story of Abraham.
Na mara nyingi sisi tunasoma habari ya Abraham, lakini huwa hatuangalii kwa undani.
There is something that attracted God
Lakini kuna kitu ambacho kilimgusa kwa Abraham.
to Abraham. There is something that Abraham was doing.
Kuna kitu ambacho alikuwa anafanya.
There is something.
Kulikuwa na kitu.
What is that that you do that can attract God?
Ni kitu gani ambacho ulifanya ambacho kinaweza kumvuta Mungu?
David, look at David.
Hebu mwangalie Daudi.
Young as he was, he was a worshiper, well trained.
Alikuwa mtoto mdogo, alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa mtumishi.
Even before he was called,
Kabla hajaitwa
David was a singer, well trained, singing and worshiping, worshiping God, taking care of the sheep.
alikuwa ni mwimbaji, alifundishwa vizuri, alikuwa anaimba na abudu, anamwabudu Mungu. Lakini pia alikuwa anachunga kondoo, alikuwa na moyo kwa ajili ya kondoo.
He was a shepherd. He had a heart for the sheep. And when God was looking for a king,
Mungu alikuwa anamwangalia, anataka mfalme.
he says, I'll find a man after my own heart.
Akasema, nimemwona mtu ambaye anafanana na moyo wangu.
I'll find a man.
Nimemwona mtu huyo.
If God has to come to you, what is that that God can be attracted to?
Kama Mungu anataka kuja kwako, kitu gani ambacho kinaweza kumvutia aje kwako?
Is it you and your family alone?
Je, ni wewe na familia yako tu?
Some of us, we don't have a heart for anything.
Wakati wengine wetu hatuna moyo wa kitu chochote.
It's just to eat and wait to die.
Tunakula na kula ugali tu.
No heart for people.
Huna moyo kwa ajili ya watu.
So the purpose of God is to bless all the nations.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kuwabariki, kuwabariki mataifa,
All the nations of the earth.
mataifa yote ya dunia.
God is looking for someone who has got a big heart.
Mungu anaangalia mtu ambaye ana moyo mkuu, moyo mkubwa, ili watu, mtu ambaye anaweza kuelewa mapenzi ya Mungu.
A big heart for people. A person who can understand God's will. Some of us, we need to come out from our thinking little box.
Na sisi wengi tunatakiwa tuondoke katika fikra ambayo imefungwa katika box.
Amen.
Amen.
Come out of that.
Toka kwenye box hilo.
It is you and me. Come out of that.
Toka katika box hilo.
See the big picture.
Hebu angalia picha kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
See the big picture.
Hebu angalia picha kubwa.
This is the picture that God has.
Na hii ndio picha ambayo Mungu ana,
That all mankind should be blessed.
ili kwamba mataifa yote yaweze kubarikiwa.
That you should have the mind of God.
Lakini lazima tuwe na nia ya Mungu.
Amen.
Amen.
Come out of the box.
Toka nje ya box hiyo.
Think out of the box.
Ondoka katika box.
Start thinking out of the box.
Hebu fikiri nje ya box.
Start thinking about other people.
Hebu anza kufikiria juu ya watu wengine.
Start thinking about other people.
Anza kufikiri kwa ajili ya watu wengine.
Where are these people?
Hawa watu ni watu wako wapi?
Some of these people that are within yourself.
Wengine ni kati yetu wenyewe wanapambana,
They are struggling. But you, it is you and your family.
lakini wewe ni wewe na familia yako.
Others are struggling.
Wengine wanahangaika,
They have no school fees. They have no food.
hawana chakula,
They are struggling. But God wants to use a person who has a heart for people.
wanahangaika, lakini Mungu anapenda kutumia ambaye ana moyo kwa ajili ya watu.
God wants to use you.
Mungu anapenda kutumia.
You have a heart for people.
Je, una moyo kwa ajili ya watu?
If you can understand what's the will of God,
Kama unataka kuelewa ni nini mapenzi ya Mungu, wewe utakuwa chombo kizuri kwa ajili ya Bwana.
you shall become a great instrument for God. God shall begin to use you.
Mungu ataanza kutumia,
Because God loves people and wants to use you.
kwa sababu Mungu anapenda watu, anapenda kutumia wewe.
And I'm telling you the truth.
Nataka nikwambie ukweli.
There's people are in the mountain right up now.
Na sasa hivi kuna watu kule milimani wanaomba, wanasema Mungu nibariki, sina ada, nibariki.
They are praying. Oh God, bless me. I don't have school fees. Bless me. You are here in the church.
Na wewe uko katika kanisa hili,
You only think about your children.
lakini unafikiria juu ya watoto wako, Watoto wangu shule, ada za.
My children School fees. Somebody does not have a father, does not have a mother, doesn't have anybody.
Mwingine hana baba, hana mama, hana yeyote, anaenda kule mlimani.
He is praying, is in the mountain. Because you people don't have a heart for people, God will never use you.
Na kwa sababu wewe huna moyo wa Mungu, Mungu hawezi kutumia,
Will never use you.
hawezi kutumia.
But if everything you have,
Na kama kila kitu ulicho nacho unasema Mungu, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kumbariki?
and you say, oh God, is there anyone that I can bless? Is there anyone that I can bless?
Kuna mtu yeyote anaweza kumbariki?
God will say yes.
Mungu atasema ndio, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani.
There's somebody. There's somebody. God wants to show himself as a great God, as a God of love.
Mungu anataka ajionyeshe kwamba ni Mungu wa upendo.
Has ever God used you to bless others? They've been praying and fasting in the mountain.
Mungu huyu mtu anaomba na kufunga kule mlimani,
He wants to use you to meet the needs of others.
anataka mahitaji,
He wants to use you to meet the needs of others.
anataka akutumie wewe ili uweze kutimiliza mahitaji ya watu wengine.
The Bible tells us there was a man.
Biblia inatuambia tunakuona mtu huyu mtu
This man, that year became very rich.
alikuwa ni mtu mtajiri sana.
And he says, I'm going to destroy everything, these the small storehouses.
Anasema kwamba nakwenda kuharibu kila kitu, hii vitu vyote nitajenga vilivyo kubwa,
And I'll build the big ones. Because now I'm rich.
kwa sababu sasa mimi ni tajiri.
And I'll speak to my soul.
Nitakwenda kwa nafsi yangu.
Take it easy.
Anasema furahia, ujipumzishe, kula na ufurahie.
Relax. Eat and enjoy. Now, let me tell you, that man, the same night, he died.
Lakini mtu huyo usiku ule ule alikufa.
Because God doesn't want people to live for themselves.
Mungu hana hamu na watu ambao wako kwa ajili yao wenyewe.
God doesn't want people to live for themselves.
Mungu hapendi watu ambao wanaishi kwa maisha yao wenyewe, wamejirundikia vitu vyao kwa ajili yao wenyewe.
Keeping everything for themselves. Oh. And some of us, we have more than enough.
Wengine tuna vitu hata vinavyozidi,
More than enough.
vitu vinavyozidi.
Rats are eating,
Hata panya wanakula,
but there are people, our neighbors are suffering.
lakini majirani wanapata shida.
Rats, they will eat everything, we don't care.
Hawa panya watakula kila kitu na hujali.
But they are not ready to share.
Wewe uko tayari kushirikisha.
They will eat your jackets, your suits, they will eat.
Watakula hata makoti yako na nini,
You don't care.
hamjali.
You are so selfish.
Wewe unajali mwenyewe.
And one day if you die with high blood pressure, people say, no, he died with high blood pressure. No!
Watu unaweza kufa, unasema kwamba amekufa kwa ajili ya high pressure.
You die with high blood pressure.
Unakufa kwa ajili ya shinikizo la damu.
And I think that night when that man died, they said, oh, this guy has died with high blood pressure. No, God killed him.
Watu wanasema amekufa kwa ajili ya shinikizo la damu. Hapana, Mungu alimchukua.
God kills people who are selfish.
Mungu huwa anaua watu ambao ni wachoyo.
Amen?
Amen.
That's what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia
And God says, tonight your soul is needed.
na Biblia inasema kwamba usiku huu roho yako inatakiwa
Tonight. And he died.
akafa.
And if he was taken to the hospital, he said, no, he died of heart attack, blood pressure.
Lakini wangeenda kule hospitali wanasema kwamba amekufa kwa ajili ya blood pressure.
But God killed him.
Lakini Mungu ndiye alimchukua.
God killed Naboth.
Mungu alimua mtu anaitwa
Naboth. You know, after David had taken care of the flock, when David was running in the bush,
wakati Daudi alikuwa anachunga kondoo,
and then he sent some of the guys, he said, can you go and meet this guy?
akamtuma mtu mmoja, nenda kwa mtu fulani atupe chakula kidogo, kwa sababu tulikuwa tunalinda mifugo yake.
Give us some meat, please. Because we have been taking care of his flock. So Naboth said, no, who is David?
Na bali akasema, nani kwangu huyu anaitwa Daudi?
Let me tell you, people are selfish.
Nataka nikwambie, watu ambao ni wachoyo, Mungu huwa hawapendi.
God doesn't love them at all. You need to understand from today that God does not need people who are selfish.
Unataka kuelewa kuanzia leo,
Doesn't like them at all.
Mungu hahitaji watu ambao ni wachoyo, hataki.
Never.
Hapana.
The desire of God,
Matamanio ya Mungu,
every family should be what? Be blessed.
anataka kila familia au katika mataifa yaweze kubarikiwa, ili waweze kubarikiwa.
Should be blessed. And in Israel, God even spoke to the children of Israel.
Kule Israeli
He says, if you have got credit from your fellow Israelite,
na Mungu alimwambia Israeli, kama kuna mtu amekopa kwa Mwisraeli mwenzake, baada ya miaka 7 usimdai tena, usiendelee kudai hilo deni, usianze kumdai madeni yake.
but after 7 years, leave him. Don't ask that. Don't ask back for your money. So God wants all of us to be blessed.
Spiritually.
Mungu anataka tubarikiwe kiroho na kimwili.
I tell you, most of us, we are not growing spiritually
Na wengi wetu ambao hatubarikiwi kiroho kwa sababu tumekuwa wachoyo.
because we have become selfish. Amen? We have become selfish.
Amen. Tumekuwa binafsi.
So if you become selfish, you will never fulfill the plan of God.
Na ukiwa binafsi uweze kutimiliza makusudi ya Mungu.
I had my grandmother.
Nilikuwa na babu yangu, bibi yangu.
My grandmother. She was so selfish, very selfish.
Alikuwa binafsi kupitiliza. Alikuwa binafsi kweli kweli.
She had suits, she had things from Johannesburg that were packed in her house, in her room.
Alikuwa na vitu kutoka Johannesburg, South Africa. Ameweka kwenye chumba chake.
You cannot go there.
Huwezi kwenda kule.
Packed.
Ameweka
New dresses from Johannesburg.
nguo mpya kutoka Johannesburg.
Everything new.
Kila kitu kipya.
She cannot even give you one dress.
Hawezi kupa hata siku moja kitu kimoja.
Everything.
Kila kitu ameweka.
Everywhere she got, she had the keys for her room.
Kila anakokwenda alikuwa na funguo ya chumba chake.
These are mine.
Ameweka pale.
These are mine.
Vitu vyote ni vya kwangu.
She was not ready to share anything.
Alikuwa hawezi kumpa yote.
Now today in the morning we have been learning about giving yourself to God.
Na leo asubuhi tumejifunza kwamba kujitoa wenyewe kwa ajili ya Mungu.
And sometimes we give ourselves to God and then hold the things.
Na kuna wakati pia tunajitoa wenyewe lakini tunang'ang'ania vitu vyetu.
But God wants you to be one.
Lakini Mungu anakutaka wewe, anataka kutumia wewe kama chombo kuwabariki watu wengine,
He wants to use you as an instrument to bless others, to make people's life happy.
kwa kufanya watu wengine wafurahi, wewe na maisha ya furaha kupitia wewe.
Can you make somebody smile?
Je, unaweza kumfurahisha mtu mmoja
With what you have, you can bring a change in somebody's life.
kwa kile ulicho nacho? Je, unaweza kubadilisha kile ulicho nacho kukabadilisha maisha ya mtu?
There are people who are afflicted.
Kuna watu ambao wameathirika sana.
There are people who have been abused.
Kuna watu ambao wamenyanyaswa.
But God wants to use you.
Lakini Mungu anataka kutumia wewe kuleta uponyaji katika maisha yao, kuleta ukombozi katika maisha yao, kuleta tumaini katika maisha yao.
Bring healing in their lives. Bring deliverance in their lives. Bring hope in their lives. Let me tell you, that is the plan of God.
Wewe nikwambie, huo ndio mpango wa Mungu.
He wants to use you.
Anataka kutumia wewe.
Are you going to be the one that God should use you?
Je, unaweza kuwa ni wewe ambao Mungu anataka kutumia wewe kuleta tabasamu kwa mtu ambaye analia usiku na mchana, hajui nini cha kufanya, hajui maisha yake yatakuwaje?
To bring a smile at somebody who is crying day and night. He doesn't know what life is. Are you going to say, I'm the one, oh God, use me to bring joy into somebody's life?
Je, unaweza kusema mimi niko hapa, nitumie kuleta furaha kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja, kwa ajili ya mtu ambaye analia usiku na mchana, kuleta tumaini kwa yule mtu ambaye anataka kufa kujinyonga?
Somebody who is crying day and night. Bring hope to somebody who wants to commit suicide. Are you the one?
Je, ni wewe?
Are you the one?
Je, ni wewe?
In your home, in your community, there are people, they don't know what peace is.
Katika nyumba yako, katika jamii yako, kuna watu ambao hawajui nini maana ya amani, hawajui maana ya furaha, hawana tumaini, hawajui kwenda.
They don't know what joy is. They have no hope. They have nowhere to go. So God said, through you, Abraham, I will bless you, and you shall be a blessing.
Mungu anasema kupitia wewe Abrahamu nitakubariki wewe na utakuwa ni baraka.
I believe each one of us as Christians, we should be a blessing.
Naamini kwamba kila mtu ana baraka, lazima uwe na baraka popote pokuwepo.
Wherever we are, we should be a blessing.
Sisi lazima tuwe ni baraka ili watu wamjue huyu Mungu ambaye ni Mungu, ambaye ni Mungu wa upendo,
That the people may know this God as our God is the God of love. He says, I want my name to be known everywhere, that the people may know me and may worship him.
kwamba natamani jina lake lifahamike sehemu yote, lakini watu wamjue yeye ili waweze kumwabudu yeye, waweze kuabudu yeye, kwa sababu yeye ni Mungu mwema.
May worship him because he's a good God. Are you the one?
Je, ni wewe?
We have so many people surrounding us.
Tuna watu wengi ambao wametuzunguka.
Some of them, when you hear their stories,
Watu wengine ukisikiza habari zao unaweza ukalia,
you can cry. You can cry.
unaweza ukatoa machozi.
We have my wife called some of these girls.
Mke wangu aliwaita baadhi ya wasichana,
So we have started training sewing,
tumeanza kuwafundisha
how to sew, make dresses and other things,
namna ya kutengeneza nguo, kushukua washonazi,
how to tame some chickens.
namna ya kufuga pengine kuku.
There are about 18 of them.
Wako 18.
But when you hear each one of them, their stories, I tell you, you can cry.
Na ukisikia habari ya maisha yao unajua unaweza ukalia.
There is one girl that has come all the way very far.
Kuna msichana mmoja ametoka mbali sana,
She doesn't want even to go to her home.
hatamani hata kurudi kwao.
She said, I cannot Go to my home.
Akasema siwezi kurudi tena nyumbani kwangu.
He asked, do you have a father? He said, yes.
Akasema wanauliza una baba yako?
Do you have a mother? He said, yes.
Akasema ndio, na baba na mama.
So why don't you want to go back?
Sasa kwa nini hutatamani kurudi nyumbani kwako?
He said, the father wanted to rape her so that he should use this as juju for his riches,
Akasema baba alitaka kumbaka ili kama iwe kama uganga au uchawi, kushirikia mambo ya kishirikina, mbake kwa mambo ya kishirikina ili awe tajiri.
so that he can become rich. So the girl hates her father.
Kwa hiyo huyo binti anamchukia sana baba yake.
She says, I hate my father and I don't want to go home.
Akasema namchukia baba yangu na sitamani tena kurudi nyumbani.
And then there's another girl.
Na kuna msichana mwingine
She failed her form 2. She became pregnant.
alishindwa mtihani form 2, akawa mjamzito,
She became pregnant. She has one child.
ana mtoto mmoja.
The father and the mother, they hate her.
Baba na mama wanamchukia sana huyo binti, hawataki kumuona huyo binti.
They don't want to see her. So when she came,
Na alipokuja
the mother and the father, they don't live very far from where we are.
na babake na mamake hawaishi mbali na tunapokaa sisi, tuko jirani sana,
Very close. But she doesn't want to go and see the mother and the father
lakini hatamani hata kwenda kumuona baba na mama pale,
because she could feel that hatred,
kwa sababu anahisi ile hali ya uchukizo alivyochukiwa na baba yake,
rejection,
ile hali ya kukataliwa,
mistreating her.
namna vile alivyokuwa anatendewa vibaya.
She said, I cannot go there.
Akasema sitamani kurudi nyumbani, ni bora nibaki hapa.
Rather, I stay here. May God open your eyes, that your eyes may begin to see.
Mungu afungue macho yako, kwamba macho yako yaweze kuona.
God is never happy to see people when they have been afflicted.
Mungu hatamani watu ambao wamegandamizwa au wanakuja mateso,
And let not Satan use you to afflict others.
na hatamani shetani akutumie wewe ili kuwatesa watu wengine.
May you allow to be a blessing and be a blessing to everybody.
Hebu kubali sasa Mungu akutumie wewe ni baraka kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel of healing somebody.
Wewe uwe ni njia ya uponyaji kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel of bringing hope to somebody.
Uwe ni njia kuleta tumaini kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel of bringing deliverance to somebody.
Uwe ni njia ya kuleta ukombozi kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel of bringing joy to somebody's life.
Uwe ni njia ya kuleta furaha kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel of bringing life into somebody's life.
Wewe ni njia ya kuleta uzima kwa ajili ya watu wengine.
Be a channel.
Wewe ni njia, uwe njia.
When God was calling Abraham,
Wakati Mungu anamuita Abrahamu, akasema nitakubariki na wewe utakuwa baraka.
I will bless you and you shall become a blessing. How do you understand that to be a blessing is to be a channel.
Je, unaelewaje hilo neno baraka? Kuwa ni njia.
A channel of whatever God wants people to have.
Kuwa njia. Chochote ambacho Mungu watu wanatamani watu wawe navyo,
If God desires people to be healed,
kama ni shauku ya Mungu kwa watu waponye, kwamba anataka wewe uwe ni njia kwa ajili ya watu kupokea uponyaji, kupata ukombozi, kwa ajili ya watu ukombozi, kwa ajili ya amani.
God says, I want you to be the channel of healing. I want you to be the channel of deliverance, of hope, of life. This is what it means
Ndivyo ndivyo wanatakiwa
to bless them, whether physically and spiritually.
kuwabariki, kubariki kimwili au kiroho, katika kitu chochote unachokifanya anataka ukutumie wewe.
In everything, God wants to use you. Hallelujah.
Haleluya.
You know, Christianity is all about our relationship with God.
Ndio maana Ukristo ni namna uhusiano wetu na Mungu.
First of all, with God,
Lazima tuwe na uhusiano wa kweli na Mungu, na lakini pia uhusiano wewe na watu wengine.
and then second, with man. So there is this horizontal relationship
Ni huu uhusiano wa juu na huu uhusiano wa hapa chini.
and then vertical relationship. That's all about Christianity.
Ni hivyo ndio maana ya Kristo.
Christianity is about you, your God, and your neighbor.
Ukristo ni wewe na Mungu na watu wengine majirani zako wanaokuzunguka.
Amen.
Amen.
So faith, if you say you have got faith, and James says, what is your faith?
Kama unasema na imani, na mtu anasema nini maana ya imani?
If you cannot put your faith into action,
Na kama huwezi kuweka imani katika matendo yako, ndugu yako anaumia na una kila kitu ambacho unaweza kumsaidia, lakini umefanya wewe mwenyewe Mkristo.
your friend is suffering, and you have got everything that you can bless your friend, and then you call yourself a Christian. You say, what is your faith?
Ni sasa nini maana ya imani na imani iko wapi sasa?
True Christianity is when you are in relationship with God, first of all, and in relationship with other people.
Ukristo wa kweli ni pale kunakuwa na uhusiano wa kweli na Mungu, lakini pia uhusiano wa kweli na watu wengine.
Take care of your people.
Wajali watu wengine, wajali majirani zako.
Take care of your neighbor. Wherever you are, there are people need your help.
Popote pakuwepo kuna watu wanahitaji msaada wako, kuna watu wanahitaji kutiwa moyo na wewe, popote pakuwepo.
There are people need your encouragement. Wherever you are. That's why I was saying, don't teach your children to become rich.
Ndio maana nasema usiwafundishe watoto wako kuwa matajiri,
They should you teach them to become people who are going to love other people.
lakini uwafundishe wawe watu wa kuwapenda watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Teach them.
Wafundishe
They should be Men and women of people.
Wawe wakina baba na kina mama kwa ajili ya watu wengine.
This is what we teach our children.
Ndivyo tutakavyowafundishi watoto wetu.
If your parents are teaching you to become rich, you have missed it all.
Kama wazazi wanakufundisha kuwa wewe tajiri,
But God wants people who have a heart for other people.
lakini Mungu anatamani kwa watu wenye, anatamani watu wanao moyo kwa ajili ya watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Heart.
Moyo.
You say, I'm going to become a blessing.
Je, unaweza kusema kwamba mimi natamani kuwa baraka na nakwenda kuwa baraka?
I'm going to become a blessing. Whatever God wants me to do, I'll do it.
Chochote ambacho Mungu anatamani nikifanye, nitakifanya.
I'll do it. I want to become a blessing to anyone who is suffering, anyone who is afflicted.
Nitakifanya. Natamani kuwa niwe baraka kwa ajili ya mtu yote anayeumwa, kwa ajili ya mtu ambaye ameteswa.
I want to become a channel of blessing.
Natamani kuwa njia ya baraka.
God use me.
Mungu nitumie mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
And there are some people who are just denomination minded.
Na kuna watu wengine, kuna watu ambao,
A denomination like this, a church minded only.
kuna watu tu wana maisha tu ya Kristo ya kanisani tu.
You just only think about the members of your church.
Hawezi kufikiria juu ya watu wengine wa kanisani.
No.
Hapana.
God is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
Amen.
Amen.
Don't bring God in a small box.
Usimweke Mungu kwenye kibox kidogo.
No.
Hapana.
Change your thinking capacity.
Badilisha namna gani unaweza kufikiri.
Come out of your small box of thinking.
Ondoka kwenye namna unaweza kufikiria.
God is a God of all men.
Yeye ni Mungu wa watu wote.
Look at Abraham. I've just given an example.
Hebu kumbuka, angalia namna Abrahamu nilivyotolea mfano.
Eliezer, he was from Damascus.
Elieza alikuwa ni mtu wa Damasco.
Hagar was from Egypt.
Hajiri alikuwa ni mtu kutoka Misri.
And there were so many people there.
Lakini walikuwa watu wengi sana katika ile nyumba.
So God was looking for a man who is thinking out of the box, who thinks about nations.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anatamani kuona ambaye anaweza kufikiria nje ya box. Anafikiria tofauti, akafikiria namna ya mataifa.
Abraham could bless Hagar from Egypt.
Kwa hiyo Abrahamu akambariki Hajiri.
Abraham could bless Eliezer from Damascus.
Abrahamu ambaye aliweza kumbariki Elieza kutoka Damasco.
And ready to leave all the riches to Eliezer.
Na alikuwa tayari kuacha utajiri wote kwa ajili ya Elieza.
It's like some of you are not even ready to leave anything to anybody, not even your children.
Na kuna watu baadhi yetu ambao hawatamani kwa chochote kwa mtu yote, hata kwa ajili, hata kama ni watoto wako.
You are not even ready.
Hayuko tayari.
But Abraham was ready.
Lakini Abrahamu alikuwa tayari.
He said, I've got only this Eliezer from Damascus is the one who is going to inherit everything.
Akasema, nina huyu tu Elieza ambaye anaenda kurithi chochote kutoka kwangu.
Oh, imagine a servant to inherit everything that you have worked for.
Hebu fikiria, mfanyakazi wa nyumbani mwako aweze kurithi chochote ulichokitafuta.
How many people can do that?
Je, kuna watu wangapi wanaweza kufanya kitu kama hicho?
A servant
Yes, ni mtumishi wa nyumba yako yule kutoka Damasco, kwamba chochote ulichokitumikia
from Damascus. I say, everything that I've worked for, I'm ready to leave it to Eliezer.
kwamba naweza kukiacha kwa ajili ya Elieza.
Have you ever seen people like that?
Je, unaweza kuishi wewe na watu kama hao?
You just take somebody from nowhere and say, I want to leave everything for you.
Mtu kutoka yani humfahamu kabisa, na uko tayari kumwachia utajiri wote uliotafuta kwa miaka yote.
God forbids, over my dead body.
Kama hiyo haiwezi kutokea na ipo. Kama haiwezekani, huyo mtu simfahamu, nimwachie utajiri wote, labda niwe nimekufa.
But Abraham was like that.
Lakini Abrahamu alikuwa tayari, aliambiwa na alijua tayari, alikuwa tayari.
He was ready. And when God blessed him with a child, he was also ready to sacrifice.
Na wakati Mungu alimbariki na mtoto, lakini alikuwa tayari kumwachia mtoto kutoa sadaka kama dhabihu, kumwacha Elieza,
Leave Eliezer. Leave all 318 people.
kuwaacha watu wote wale ambao walikuwa nao nyumbani mwake watoto 18.
But God says, oh, look at this man.
Na watu wakasema, Mungu akasema kwamba hebu angalia huyu mtu
He's ready to sacrifice Isaac.
yuko tayari kutoa sadaka mtoto wake
Isaac.
Isaka, kuacha watu wote nyumbani mwake aliokuwa nao.
And leave all this. And it gives us a picture of how God is.
Na inatupa picha kwamba na namna gani Mungu alivyo.
God is the God of people.
Yeye ni Mungu wa watu, anawapenda watu wote.
He loves all men. I'm telling you, begin to love people.
Nakwambia kabisa, anza kupenda watu, anza kupenda watu,
Begin to love people. Begin to love people.
anza kuwapenda watu, anza kupenda watu, wapende.
Begin to love people. Love them. Some of us have never stayed with anybody.
Kuna watu wengine hatujai kaa na mtu yeyote,
We have never stayed with them.
hatujai kaa nao,
Some of us, even relatives are a problem to stay with them.
na wengine baadhi yetu hata ndugu zetu kukaa nao ni shida.
You have got a big problem.
Hatuko tayari kwa nao. Una tatizo kubwa sana.
You cannot stay with your relatives.
Huwezi kukaa na ndugu zako,
You cannot even stay with your workers.
huwezi kukaa na wafanyakazi wenzako.
What's your problem?
Shida yako ni nini?
I think some of you are possessed. You are demon possessed.
Na wengine nafikiri mna mapepo, mmekaa na mapepo, mmekalia mapepo.
Yeah. Mna mapepo, mapepo sana.
Mapepo mengi yamekalia. Huwezi kukaa na mtu yoyote, kazini, nyumbani, kokote kule huwezi kukaa na mtu yoyote.
Yeah, mna mapepo. But you say you're a child of God.
Lakini unasema wewe ni mwana wa Mungu.
I've never seen a child of God.
Sijaiona mwana wa Mungu wa namna hii tangu nilipooa.
Since I got married, I have never stayed by ourselves too only, never.
Sijawahi, hata nilipooa sijawahi kaa peke yangu mimi na mke wangu peke yake, hatujawahi.
In my more than 23,
Nimeweza kuwalea zaidi ya watu 23.
I would pick people from every place.
Watu kutoka makitabu sehemu mbalimbali.
People are rejected by parents.
Watu ambao wamekatiliwa na ndugu zao, na waita wanakaa nyumbani kwangu.
Bring them here. And people were thinking they are my children.
Na watu wengine wanafikiri kwamba ni wanangu, lakini sio hao watoto wangu.
They are not my children. I sent them to school.
Nimewapeleka shule, nimewalipia ada.
I paid school fees for them. Now this time they are working.
Sasa hivi ni wafanyakazi.
And some people think they are my children.
Na kila wengine wanafikiri ni watoto wangu, lakini sio watoto wangu.
They are not my children.
Wala hatuna undugu kabisa.
There is no relationship at all.
Hatuna uhusiano wowote na hao watu.
And you say, you know, don't just be speaking in tongues.
Lakini unasema kama mimi nanena kwa lugha.
Oh, la, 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 la.
Unalalamika tu unanena kwa lugha sana.
No, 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 no.
Lakini hapana.
You prove your Christianity,
Lazima uthibitishe Ukristo wako
but you also care for others.
kwamba unajali watu wengine.
You are able to help others.
Kwamba unaweza kuwasaidia watu wengine.
Begin with the people within the church.
Anza na watu ambao wako kanisani mwako, wako hapa.
They are here. And also there are people outside there.
Na kuna watu wengine ambao wako nje hapo, wanahangaika, wanalia usiku na mchana, wanalia, wanalia, lakini huwezi kuona wala kusikia kilio chao, kwa sababu wewe ni mbinafsi za kupitiliza, mbinafsi sana.
They are struggling. They cry day and night. They cry. They are crying. But you cannot see, you cannot hear them cry. Because you are so selfish. Yeah, binafsi. Yeah, binafsi sana. Which is very bad.
Ni kitu kibaya sana,
Yeah? Very bad.
ni kibaya sana kama Mkristo.
As Christians. How are the people going to know your God that is a God of love?
Je, watu wengine watajuaje kwamba wewe una Mungu wa upendo?
How? How can they know that your God is a God of love?
Watu ndugu zako wengine ambao hawajaokoka watajuaje kwamba wewe una Mungu wa upendo?
How do they know that your God is a God of love?
Je, watu wengine watajuaje kwamba Mungu wako unayemwabudu ni Mungu wa upendo?
When you are mistreating your workers,
Wakati unawafanyia vibaya ndugu wafanyakazi wenzako, unawafanyia vibaya,
you mistreat them, you are so selfish.
ni binafsi,
It is you and you and you alone.
ni wewe, wewe na wewe na wewe peke yako.
Somebody is suffering, is crying somewhere.
Kuna mtu anaugua, anateseka, yuko sehemu fulani,
But God is concerned about that person.
lakini Mungu anamjali yule mtu,
But he doesn't find a person to use to bring a solution to that person crying.
lakini hajampata mtu sahihi ya kuweza kumtumia ili aondoe uchungu wa yule mama aliyonaye au mtu alionao pale.
So the plan of God, that all the families of the earth and every individual should be blessed.
Lakini mpango wa Mungu katika familia zote hapa duniani na kila mmoja mmoja wetu lazima abarikiwe.
Do what you can.
Fanya chochote unachoweza kufanya.
Amen. Do what you can.
Amen. Fanya unachoweza kufanya.
I pray that you become a woman of people, a man of people.
Omba. Naomba ili uweze kuwa mama wa watu wengine. Naomba ili wewe baba wa baba wa watu wengine.
That you should bring hope.
Ili uweze kuleta tumaini.
You should bring hope in their life.
Ulete tumaini katika maisha yao.
Bring a smile on their face.
Leta tabasamu katika maisha yao.
They should smile again.
Lazima wapate tabasamu tena.
They should understand that your God is a good God.
Waelewe kwamba Mungu wako ni Mungu mzuri na waweza kutukuza Mungu.
And they will glorify God. They will glorify God.
Watamtukuza Mungu.
The purpose of God, that all people should know this God.
Malengo ya Mungu kwamba watu wote wamfahamu yeye Mungu.
Do you know what happened when David killed Goliath?
Unajua nini kitatokea wakati Daudi anamuua Goliati?
He says, let the people know.
Anasema kwamba lazima watu wajue kwamba dunia yote
All the earth should know that God does not save by spear and arrows.
itambue kwamba Mungu haokoi kwa upanga wala kwa mkuki.
God said, I'm taking you out of the land of Egypt, that all people may know that there is God in Israel.
Mungu anasema kama Mungu anakutoa katika nchi ya Misri na watu wote wajue kwamba yuko Mungu wa Israeli.
When they walked on the river Jordan, on the dry river Jordan,
Walipopita katika mto Yordani, Wakasema lazima wajue kwamba yupo Mungu.
They said they should know that there is God. The whole earth should know that there is God.
Dunia yote ijue kwamba yupo Mungu, yupo Mungu.
So everything that we do, that people may know that there is God.
Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya lazima watu wajue kwamba kuna Mungu.
Our life should show that there is God.
Maisha yetu lazima yaonyeshe kama kuna Mungu.
Everything we do, it should show that if you are anointed, the purpose of anointing upon your life is people, they should know that there is God.
Kila kitu tunachokifanya lazima ionyeshe kwamba tuna Mungu. Kama umepaka upako, kama malengo ya Mungu kupaka upako katika maisha yako, lazima watu watambue kwamba wewe ni Mungu, yupo unamtumikia Mungu aliye hai, kwamba uweze kuombea watu wanaoumwa, watu ambao wanaumwa wapone, kwamba yuko Mungu ambaye anawapenda wao, anataka kuwabariki.
Cares for people. Pray for the sick. The sick are healed. They should know that God is there who loves them. Who wants to bless them? It's the God of blessing.
Yeye ni Mungu wa baraka.
How is your life?
Je, maisha yako yakoje?
How is your life?
Maisha yako yakoje?
Every time you sleep,
Wakati mwingine unalala,
you think of others.
je, unafikiria watu wengine au unajifikiria wewe mwenyewe?
Or you just think about yourself? That's why we are missing it.
Ndio maana tunakosea, tunasema tunakosea.
We will never find joy and peace, but we always find misery.
Hatuwezi kupata furaha ya kweli na amani. Wakati wote tunapata matatizo mengi.
We are always thinking about ourselves, ourselves, ourselves.
Tunajifikiria sisi wenyewe, sisi wenyewe, sisi wenyewe.
Let me tell you.
Ngoja nikwambie.
I know some of you, you know T.B. Joshua.
Najua na baadhi yetu tunajua TB Joshua.
This man, he was a man of people.
Yule mtu alikuwa ni mtu wa watu.
He was thinking about other people.
Alikuwa anafikiria juu ya watu wengine.
That's why God gave him a vision.
Ndio maana mtu Mungu alimpa maono.
Synagogue of all
Kama hekalu la watu wote, mataifa yote.
synagogue of all
Kwamba ni hekalu la watu wote, mataifa yote.
That's how Abraham was.
Ndio maana ndivyo Abrahamu alivyokuwa, alikuwa ni mtu wa watu.
He was a man of people. Even though he had no children, but he was a man of people.
Hata kama alikuwa hana watoto, lakini alikuwa mtu wa watu.
He stayed with people.
Alikaa na watu.
What about you?
Je, wewe?
Are you a man of people?
Je, wewe ni mtu wa watu?
You have chased your brother.
Umefukuza ndugu yako, umefukuza mama yako, umefukuza dada zako, hata huwapendi.
You have chased your mother. You have chased your sisters. You don't even love them. And some of us, when we are walking in the streets, and somebody is begging.
Na wakati mwingine ndugu baadhi yetu tukitembea mtaani na mtu mwingine akiwa anaomba,
You find somebody is begging. We even close our eyes as though we have not seen that person.
mtu anaomba, tunafunga macho yetu kama hatuoni.
We don't love people.
Hatuwapendi watu na wala hatupendi kuwabariki watu.
And we don't love to bless people. How can God use us?
Je, Mungu atatutumiaje sasa? Au atatutumiaje sisi?
How can God use us?
Je, Mungu atatutumiaje?
People, they are going through difficulties.
Watu wanapitia magumu mengi katika mioyo yao, wameumizwa ndani ya mioyo yao, lakini Mungu atakutumia wewe.
They are hurt inside. They are hurt. God wants to use you. Today I encourage you to know the divine purpose of God, that God's desire that you should become a blessing,
Leo nakutia moyo, lazima ujue kusudi la Mungu katika maisha yako, ambalo Mungu anatamani kwamba ili uwe baraka,
that He should use you.
kwamba ili aweze kutumia.
His purpose is to reach everyone.
Lengo lake kwamba kumfikia kila mtu, kila mmoja.
Everyone. Love has no boundaries.
Upendo hauna mpaka.
Love has no boundaries.
Upendo hauna mipaka.
He wants to bless everyone.
Anataka kubariki kila mmoja mmoja.
He wants to bring joy.
Anataka kuleta furaha, anataka kuleta tumaini, anataka kuleta uponyaji, anataka kuleta ukombozi.
He wants to bring hope. He wants to bring healing. He wants to bring deliverance. The purpose, the divine purpose of God, that all people may know Him and worship Him.
Lengo na makusudi ya Mungu kwamba kila mmoja wamjue yeye, lakini pia wamwabudu yeye.
Everywhere, every nation, every tribe.
Kila sehemu, kila taifa, kila kabila.
That's why when you read Revelation, it says all people from different nations, they gathered before Him.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kwamba kila watu wote kutoka mataifa yote walikutana pale, wakaweza kila watu wa tabia tofauti tofauti.
Different tongues. So God, when he was looking for a man, he found Abraham, who had different nations.
Wakati Mungu anaangalia, alikuwa anaangalia juu ya mtu akampata Abrahamu ambaye aliweza kukaa na kila makabila.
He said, this is what I want.
Ndivyo Mungu akasema, ndivyo natamani watu wote, kila watu makabila mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wakakutana mbele za Mungu na kumwabudu Mungu.
All people from different tongues, all people from different nations shall gather before God and worship Him. That's the purpose of God.
Ndio lengo la Mungu.
God is a God of people.
Yeye ni Mungu, Mungu wa watu.
And become a man of people.
Na utamani kubadilika uwe mtu wa watu, uwe mama wa watu.
Become a woman of people. Hallelujah.
Haleluya.
When people are coming to God, it should be a pleasure in your life.
Watu wanakuja kwa Mungu, hiyo ni furaha kwako na katika maisha yao.
Delight in that. Delight. You should delight in that.
Tamani mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, Mwabudu Mungu.
And worship God. Worship God. Worship God. We want more people to come into his kingdom.
Tunataka watu wengi waje katika ufalme wake.
We want more people to experience his power.
Tunatamani kuona watu wengi watu waweze kuhisi nguvu zake, wamjue Mungu.
To know God. Hallelujah.
Haleluya.
What's your desire?
Je, hamu yako ni nini?
I'm about to close now.
Nataka kumalizia kipindi hiki.
Are you a person that loves people?
Je, wewe ni mtu ambao unapenda watu?
Are you a person
Je, wewe ni mtu?
that maybe your love is only earthly things, material things?
Inawezekana wewe tu upendo wako ni kwa ajili ya vitu vya duniani.
And some of us, that's how we live.
Na ndivyo tulivyoishi watu baadhi yetu.
Look at this man, very rich.
Hebu angalia huyo mtu tajiri akasema, Yesu, nifanye nini niweze kurithi ufalme wako?
He said, Jesus, what should I do for me to enter the kingdom? And Jesus Christ said, you go and sell all what you have
Yesu anasema kwamba chukua kile ulicho nacho, nenda kauze na wagawie maskini.
or give to the poor. You know what?
Unajua kilitokea nini?
He was so offended.
Asai akasema kwamba huyu amenidharau sana, utajiri wangu wote.
My riches, my riches. Some of us, oh, what we think about is earthly things.
Ndivyo baadhi yetu tunavyofikiri vitu vya duniani,
Our hearts are in earthly things.
kwamba mioyo yetu katika vitu vya duniani.
All these things shall pass away.
Vitu vyote vitapita, hata magari ulionayo yatapita.
Even your cars that you have, they will pass away. You will leave all these things.
Utaacha vitu vyote unavyoona, nyumba itabaki.
Your houses, they will remain. So your heart should not be in things that are permanent, that are temporary.
Kwa hiyo moyo wako usiwe katika vitu vya duniani ambavyo
But your heart should be in things that are eternal.
lakini moyo wako uwe katika vitu vya kimungu ambavyo havionekani kimilele.
The lives of people are eternal.
Maisha ya watu ni maisha ya kimilele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want you to stand up and I want you to pray.
Nataka usimame. Nataka tuombe.
God, use me.
Mungu atu.